Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ukaguzi wa vyama vya siasa. Ndugu waandishi wa habari, pia kama nilivyosema, tulifanya ukaguzi kwenye vyama vya siasa, tumetoa hati, lakini kuna mapungufu ambayo tumeona kwenye baadhi ya vyama vya siasa. Kuna utoaji wa fedha wenye mashaka kwenye akaunti ya benki ya Chama cha Wananchi CUF shilingi milioni 416. Chama cha Wananchi CUF kilipokea ruzuku kutoka serikalini ya kiasi cha shilingi milioni 369.38 mnamo tarehe 5 Januari 2017. Nilibaini kuwa katika fedha hizo chama kilihamisha shilingi milioni 300 kutoka kwenye akaunti ya chama kwenda akaunti binafsi ya mwanachama mnamo tarehe 6 Januari. Kwa tarehe 5 Januari, tarehe 6 Januari zikahamishwa milioni 300 na kiasi cha shilingi milioni 69 kilitolewa kama fedha taslimu. Hata hivyo, nyaraka za matumizi ya fedha hizo hazikuwasilishwa kwa ajili ya ukaguzi. Pia nilibaini kiasi kingine cha shilingi milioni 47 kilitolewa kwenye akaunti ya benki ya chama pasipokuwa na idhini ya katibu mkuu wa chama kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni za fedha za chama chenyewe. Lakini pia kuna mkopo ulitolewa kwenye kituo kimoja cha redio na Chama cha Wananchi CUF ambao hajarejeshwa milioni 85. Bodi ya wadhamini ya CUF ilitoa mkopo wa shilingi milioni 45 mnamo tarehe 3 Januari 2017 kwa kituo kimoja hapo cha redio cha mjini Tanga kwa makubaliano ya kurejesha kwa kipindi cha miaka mitatu, yaani hadi tarehe 3 Januari 2020. Aidha, chama kiliidhinisha na kutoa mkopo mwingine wa shilingi milioni 35 tarehe 16 Februari 2018 kwa kituo hicho hicho cha redio kwa makubaliano ya kulipa kwa kipindi cha miaka miwili hadi tarehe 16 Februari mwaka 2020. Pia mkopo mwingine wa shilingi milioni 5 ulitolewa kwa kituo hicho hicho tarehe 28 Mei 2019 wenye masharti ya urejeshwaji kwa kipindi cha siku 10 kuanzia tarehe ya kutoa mkopo. Hata hivyo, mikopo yote haikuwa na dhamana na hadi kufikia mwezi Januari 2020 wakati wa ukaguzi, kiasi chote cha shilingi milioni 85 hakikuwa kimerejeshwa. Aidha, nilibaini kuwa katika makubaliano ya mikopo hiyo, kituo hicho cha redio kiliwakilishwa na wakurugenzi wake watatu ambao pia ni wakurugenzi wa CUF. Katika mazingira haya upo mgongano mkubwa sana wa kimaslahi kwenye makubaliano yaliyofanyika. Lakini pia kuna matumizi yasiyo na tija, kumfidia mpangaji bila kufuata utaratibu milioni 60. Nilibaini kuwa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi ilimuondoa mpangaji bila kufuata taratibu. Matokeo yake mpangaji alionyesha nia ya kufungua kesi mahakamani akidai shilingi milioni 800, lakini ilibidi wakae nje ya mahakama na kukubaliana na jumuiya ya wazazi kulipa milioni 60 kwa sababu hakufuata utaratibu wa kumwondoa mpangaji. Baada ya kumaliza serikali kuu na vyama vya siasa, sasa twende kwenye serikali, mamlaka ya serikali za mitaa, ambapo nimebaini mapungufu kadhaa. Kuna shilingi bilioni 17.41 za mapato ya vyanzo vya ndani hazikupelekwa kwenye miradi ya maendeleo. Ukaguzi ulibaini kuwa kiasi cha shilingi bilioni 109.44 kilikusanywa na mamlaka 60 za serikali za mitaa, ambapo kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 43.78 kilipaswa kutengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo ikiwa ni asilimia 40 mpaka 60 ili kutekeleza matakwa ya sehemu ya 5 sehemu ndogo ya 13 ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti wa mwaka 2018-19. Hata hivyo, kiasi cha shilingi bilioni 26.37 tu ndicho kilihamishwa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo na kuacha kiasi cha shilingi bilioni 17.41 ambacho hakipelekwa kwenye miradi ya maendeleo. Lakini pia kuna matukio yanayoashiria ubadhirifu katika baadhi ya mamlaka ya serikali za mitaa. Wakati wa ukaguzi nilibaini matukio ya udanganyifu ya jumla shilingi bilioni 1.25 ambayo yanahitaji uchunguzi zaidi. Matukio haya yanaashiria mapungufu katika mifumo ya udhibiti wa ndani Inayolenga kubaini na kudhibiti vitendo vya udanganyifu. Matukio haya yameonyeshwa katika jedwali namba 16 ambayo utasoma yanaonyesha jumla shilingi bilioni 1.2.
Nachopenda kusema ni kwamba kwa kweli inasikitisha sana kuona jinsi ambavyo serikali kuu na mashirika ya umma yanacheza na fedha za umma. Wakati rais anatafuta fedha kwa kila njia ili aweze kulipia vile vipaumbele vyake alivyoviweka vya kufanya nchi yetu ifikie uchumi wa kati, nchi ya viwanda, wengine wanacheza bado na fedha. Kibaya zaidi, hata mapendekezo tuliotoa kwenye kamati yetu wengine bado wameyapuuzia. Sasa nipende tu kuambia kwamba kupitia nyewe waandishi wa habari, tutakaa na CAG, tutaangalia yale mashirika hasa wale wenye vichwa ngumu na serikali kuu, alafu yale tutakayoona kwamba kwa kweli wamefanya makusudi tutayapeleka kwa rais ili achukue hatua thabiti, iwe fundisho kwa wengine. Ukiangalia mapungufu yote hapa yalitajwa ni trillions ya pesa ambazo zimechelezewa. Na wengine, Mheshimiwa CAG, wamediriki mashirika mengine kuwaondoa wale wa internal auditors, wakaguzi wa ndani, kwa kuhisi kwamba wametupa taarifa ambazo hawakutaka tuzijue. Sasa fikiria mhandisi, mkaguzi wa ndani kapewa kazi ya kuangalia shirika kwamba linatumiaje fedha. Tunapopata zile habari ambazo sio lazima zitoke kwake, zimeweza kutoka hata kwa wafanyakazi waaminifu wa mashirika yale au taasisi za umma, wizara, basi maafisa masuuli au bodi au watendaji wakuu wanawatoa wale wa internal auditors, wanawapeleka pembezoni huko, pamoja na kwamba wana visomo vya hali ya juu sana, kuwakomoa na ili kuwaziba midomo wengine kwamba watakaoajiriwa wasitoe siri. Lakini siri inatolewa wakati ni fedha za umma. Badala ya kumchukua yule vizuri na kujieleza na kujisahihisha, wanawapa adhabu hawa internal auditors. Kwa hiyo tutakapoongea na CAG tutaweza kuangalia njia bora ya kuwalinda hawa internal auditors kwenye serikali kuu, kwenye mashirika ya umma, ili wasifanyiwe vitendo ambavyo vitawafanya wengine wafunge mdomo wakati fedha ya umma inatumika vibaya.
Kupongeza wewe CAG kwa taarifa yako nzuri ambayo imewasilishwa bungeni na umeshawasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee ni wapongeze watumishi wa ofisi yako kwa jinsi wanavyotoa ushirikiano kwa kamati zetu hizi za Oversight Committee, PAC, LAC na PIC. Tunakushukuru sana. Sasa mimi niseme machache kuhusu taarifa hii kwa sababu taarifa ya kina tutaitoa baada ya kupitia taarifa ya jumla, lakini na vile vile sisi tutafanya sampling kuzihoji baadhi ya mamlaka serikali za mitaa pamoja na maboresho ambayo yanaonekana sasa yamefanyika kwenye mamlaka za serikali za mitaa ukilinganisha na hati ambazo zilikuwa zimetolewa kule nyuma. Lakini ndugu waandishi wa habari, bado kuna changamoto kuhusu matumizi ya umma kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa. Kwa kweli hoja zingine ambazo zimesemwa hapa na CAG ni hoja ambazo zinaashiria baadhi ya maafisa masuhuli au wakurugenzi baadhi yao bado ni wazembe. Mimi sitarajii kwa kuwepo kwa mfumo wa EPICA na mfumo wa Lawson, afisa masuhuli leo aendelee kulipa watumishi ambao hawapo kazini, kwa sababu kwenye Lawson yupo afisa utumishi ambaye ana deal na taarifa za utumishi kila siku. Mtumishi akifariki, mtumishi akihama, akifanya update kwenye payroll yake, haya hawezi kutokea. Lakini vile vile kwa nyakati hizi ambazo tuna EPICA system, haiwezekani mtumishi amina afisa masuhuli afike CAG atake vielelezo bado akuwe na malipo ambayo haina vielelezo kutosheleza.
Kwa sababu kwa sasa huwezi kutoa LPO kama fedha haipo kwenye kifungu. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kundi la watu ambao au maafisa masuhuli wanafanya kazi kwa mazoea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.